Tunamshukuru Mungu tumefika Geita kwa mara hii kwa mkutano wa kwanza wa Operation Washa Taa kila mkoa. Tumekuwa na operation hii katika mikoa kadhaa sasa Tanzania, karibu mikoa zaidi ya 10. Tunaendelea na operation hii mkoa kwa mkoa, na sasa ni zamu ya Geita, na tunamshukuru Mungu tumefika Geita vizuri. Kitu kikubwa ni kwamba lazima ujue kuna nguvu aina mbili. Hii nguvu nyingine ni fake, nguvu nyingine ni original. Nguvu fake ni nguvu za giza. Naposema watu wanatumia vichwa vya watu au viungo vya watu, lazima ujue ili ufanye mambo makubwa katika machimbo au katika biashara. Ndio maana ukifungua hata biashara ikawa inaenda kwa spidi, watu hawaulizi ulisoma shule gani, hawaulizi ulisoma shule gani mpaka unafanya biashara namna hii, wanauliza umeenda wapi. Kwa kuna watu wanatafuta nguvu za kuwasaidia. Sasa watu waache kutafuta nguvu za kuwasaidia kwa waganga na wachawi, watafute nguvu ya kuwasaidia kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa Mungu ni madhabahu original, kwa waganga kuna madhabahu feki. Ndio maana yangu. Tunaposema operation washa taa kila mkoa, sasa hivi ni operation washa taa Geita. Washa taa maana yake nuru. Vitu vyote, uharibifu unaotokea au matukio yanayotokea mengi, ukiyafuatilia nyuma yake ni giza linafanya kazi. Sasa taa au nuru inapowaka, giza linaondoka, na giza likiondoka, matukio mengine yatakoma. Mambo mabaya yote yanahusiana na kitabu kinaitwa giza. Mambo mazuri yote yana kitabu kinaitwa nuru. Kwa hiyo ni nani anaweza kubadilisha mazingira ya miji yetu? Ni lazima Mungu atume mtu. Ukiangalia wana wa Israeli walikuwa wanateseka, matukio mabaya yanatokea, wako chini ya Misri. Ilibidi Mungu amwandae Musa na kwenda kuokoa wana wa Israeli. Kwa kama watu wanachezewa au kama kuna mambo mabaya yanaendelea kwenye miji, jua shetani ametuma watu wake. Sasa Mungu naye, shetani atume watu wake hata 1000. Mungu akituma mtumishi mmoja tu, akiwasha taa, giza lazima liondoke. Moja kwa moja kwa hapa Geita, kitu ambacho ni kikubwa tutakifanya, tayari tuna frequency ya radio. Kwa hiyo itawekwa, haijafungwa tu, lakini frequency ya kutoka radio yetu ya Kilimanjaro, Shine FM, tayari tuna frequency hapa. Kwa hiyo ikiwekwa tu transmitter watapata live. Kwa hiyo sio lazima niwepo hapa, lakini ninakuwa Dar es Salaam, lakini tunafungua watu Geita. Kwa TV ipo tayari, huduma zingine zinaendelea, lakini na redio tunataka tuwafikie mpaka watu wa chini kabisa, ambayo huwa tuna kipindi cha kila saa 3 usiku kinaitwa Operation Komboa Familia, ambacho kinawasha taa kila nyumba. Giza linaondoka katika familia na nuru inaangaza kwenye familia. Watoto walikuwa zero lazima wapande kimasomo, watoto walikuwa wafanikiwe lazima wafanikiwe, familia zilikuwa ovyo lazima ziponywe. Kwa hiyo tuamini na watu waamini ya kwamba TV, redio itawasaidia. Na vile vile tunao watumishi wa Mungu katika mkoa huu. Mimi nimekuja kuwasaidia kazi wanaoifanya katika mkoa huu, kusaidiana pamoja nao kwa kile Mungu alichonipa. Imani haba, imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo inapokuwa haba, maana yake hujasikia neno sawa sawa la Mungu. Na ndio maana nimekuja. Ndio maana kuna redio, ndio maana kuna TV. Wafuatilie vipindi ninavyoachilia kwenye redio na TV. Lakini sana sana nimekuja Geita. Siku 3 tu hizi wafike pale, imani yao itakuwa. Akimaanisha imani itakuwa na ataponywa na kufunguliwa. Sasa wakifika uwanjani ndio wataelewa. Ndio maana ya nuru. Unaona, ukiwa kwenye giza kama kuna hela, kuna huwezi kuziona kirahisi. Nguo yako unaweza ukavalia ukaigeuza badala ya kuivaa vizuri kwa sababu giza. Lakini ukiwasha taa kila kitu kiko rahisi. Pesa utaona kirahisi, mali utapata kirahisi. Kwa hiyo watu waje kwenye kongamano, taa itawashwa na watu wataona mkono wa Bwana. Na Geita haitakuwa vile ilivyokuwa, na watu waliokuwa chini watainuka. Mungu atupe neema hiyo.